Tunaweza vipi kutumia teknolojia ama utandawazi tulionao tukahakikisha ya kwamba tunaboresha na kuimarisha misingi ya Injili ambayo tulionayo leo? Tunaweza vipi kuwafikia watu wengi zaidi? Tunaweza vipi kutumia kuutilize utandawazi tulionao kwa ajili ya manufaa ya Injili katika kizazi chetu tulichonacho?
Kitu kimoja unakuta watumishi wengi wa Mungu, waimbaji wengi wa nyimbo za Injili ni watu ambao wao na mitandao ya kijamii ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Sasa ili uweze kukutana na watu ni lazima utengeneze clips ndogo ndogo. Ni lazima utengeneze mahubiri mafupi mafupi ili yaende kama Reels, yaende TikTok, yaende wapi.
Mafupi mafupi. Okay.
Kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi generation kubwa ya vijana wako TikTok.
Okay.
Kwa mfano miaka 18 hadi 28 hapo.
Yeah.
Hiyo percentage kubwa iko TikTok.
Okay.
Kwa hiyo TikTok unaweza ukaweka clip moja tu hata ya kuelezea nguvu za Yesu na ushuhuda mfupi wa lugha nyepesi sana na ikatransform maisha yako.
Maisha ya mtu.
Unajua kuna yale maneno ambayo mtu akiyasikia akireflect na anachokisikia kinashangaza.
Yes.
Kuna nyimbo ya Sarah K inaitwa Usiyeshindwa. Ule wimbo ukienda kusoma comment zake za mwaka 2014 kumi na ngapi, mtu anakuambia kwamba nilikuwa napitia kipindi kigumu sana, lakini baada ya kusikiliza wimbo umebadilisha maisha yangu.
Umebadilisha maisha yangu.